Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huu sasa tunapokwenda kujifunza neno la Mungu katika Biblia zetu, lakini somo hili kichwa chake cha somo ni kulijua neno la kweli. Somo hili nimejaliwa kuliingiza katika kitabu nilichokiandika ambacho ni hiki hapa, kinaitwa Yesu Kristo ni Mungu. Kinauzwa shilingi 5,000, lakini nimeweka mambo mengi pamoja na kipengele hiki cha kulijua neno la kweli. Wapendwa, neno la Mungu siku zote ukipokea tafsiri isiyo sahihi huwezi kupata kujifunza. Ni vizuri ukapata tafsiri sahihi, na ndio maana nashauri kwamba uko utaratibu wa kuenda kuisoma Biblia. Na katika kitabu changu hapa nimejaliwa kuandika kuhusu kanuni za kuisoma Biblia na kuelewa. Namba 1, anza kwa maombi ili Roho Mtakatifu au mwalimu kwako. Hicho ni kipengele cha kwanza. Cha pili, tafuta kumjua mwandishi, ujue ni Agano la Kale au ni Agano Jipya. Hiyo ni pointi ya pili ambayo ni muhimu sana. Lakini pointi ya tatu, aliwaandikia watu gani? Sio lazima kujua lini. Pointi namba 4, hivi leo tunapata fundisho gani toka somo husika? Pointi ya 5, umshukuru Mungu kwa ujumbe wa somo la leo. Wapendwa, hizo taratibu 5 ni muhimu sana kuzifuata ili kupata tafsiri halisi ya neno la Mungu katika Biblia. Ni vyema ujue kuwa katika Biblia kuna maandiko yaliyoandikwa yakiwa ni unabii, Agano Jipya hata Agano la Kale. Lakini ujue unabii maana yake nini? Unabii ni utabiri ambao unaweza ukaangukia katika nyanja tatu. Unabii unaweza kuangukia kwa mambo yaliyopita, unabii unaweza kuangukia kwenye mambo ya leo au yaliyopo, na unabii unaweza kuangukia katika mambo yatakayotokea huko baadaye, lakini yote ni unabii. Kwa hiyo unaweza kukuta ndani ya Biblia hasa unabii mwingi unapatikana katika vitabu vya Agano la Kale. Huko ndio kunapatikana unabii mwingi. Lakini unabii unapatikana katika Agano Jipya mara nyingi umenakili kutoka kwenye Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende kwenye dondoo husika. Je, Daudi alicheza hadi nguo zikadondoka? Bahati nzuri nilipoandika nimejibu hapana. Kama ni hapana, manake Daudi hakucheza mpaka nguo zikadondoka. Lakini inasikitisha kwa sababu tangu nikiwa mdogo mimi kanisani nimesikia tukiwa kwenye maombi ya mikesha, maombi ya usiku au mahali popote tukiwa tunamsifu Mungu, wahamasishaji mara nyingine wamekuwa wakisema cheza, cheza sana kama alivyocheza Daudi mpaka nguo zikadondoka. Wapendwa, karama ya Mungu haina majuto. Mtu aliyosema hivyo kwa kuwa hakuelewa, basi hana dhambi. Lakini leo hii baada ya kujifunza somo hili, usirudi tena ukawaambia watu wacheze mpaka nguo zidondoke kama za Daudi. Kwa hiyo Daudi hakudondosha nguo, na ushahidi tutauona hapa. Tuangalie katika Biblia zetu waraka wa pili wa Samueli sura 6 mstari wa 14 mpaka 16. Sitasoma yote kwa sababu muda nao ni si rafiki. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yake yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia katika mji wa Daudi, Mikali binti Sauli alichungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa tunaona kwamba Daudi alicheza akiwa analipokea sanduku la agano ambalo lilikuwa limechukuliwa na maadui mataifa mengine huko. Sasa baada ya ushindi analirudisha nyumbani. Alifurahi sana. Wakati huo ameandaa jengo ambalo sanduku hilo litafikia. Lakini alipokuwa na furaha ya kiwango cha juu, akacheza, akacheza, akacheza. Kumbe alivyokuwa akicheza, mke wake ambaye aliitwa Mikali, alikuwa ni mwanaye Sauli, alikuwa juu ya gorofa anamwangalia mfalme kwa mbali. Akamwona mfalme amekazana kucheza, anaangalia wale watumishi waliokuwa chini yake pembeni wanamwangalia. Basi alimbeza au alimdharau. Akaona leo hii anakuwaje mfalme kucheza mbele ya vijakazi wake. Wapendwa, kumbe inaonekana kwamba ukiteremka chini pale, jambo lilotokea ni kwamba baada ya sherehe zile za kupokea sanduku na ameshalikabidhi, alifanya kwa ajili ya Israeli wote. Baada ya kurudi nyumbani kwake, akaandaa sherehe ili abarikiwe pamoja na watu wa nyumbani mwake pamoja na mke wake, wafurahie tena. Sherehe ikafanyika pale. Lakini wakati sherehe haijaanza, mke wake Mikali alimwita mfalme akamwambia, bwana wangu, leo ilikuwaje? Ndiyo mfalme akacheza kama mmoja ya mabaradhuli, na neno hili baradhuli kwa Kiswahili cha kawaida ni mtu alichanganyikiwa. Akacheza mfalme kama mmojawapo, kama baradhuli mojawapo mbele za watumwa wa vijakazi wake. Jambo hili lilimshtua sana Daudi. Lakini Daudi, yapo majibu aliyempa, tunayapata katika Samueli wa pili sura 6 mstari wa 21, twende 21 mpaka 23.
Biblia inasema Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa katika Bwana, ndipo pale tunapoona watu wanapokuwa makanisani wakati wa ibada, zinapofika nyakati za sifa, unaweza kukuta kina mama mara nyingi ndio huwa wanachomoka kuanza kuingia katika sifa. Wanamume walio wengi tena wenye umri kama mimi, hata waliokuwa chini yangu wengine, wao hujiheshimu tu, huwa hawawezi kwenda kucheza. Mara nyingine huhisi kwamba labda watadharauliwa. Wapendwa katika Bwana, Daudi alipodharauliwa na mke wake Mikali, alimwambia, mimi sikucheza mbele ya wanadamu, mimi nimecheza mbele ya Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu huyo ambaye alinipa kutawala taifa la Israeli mbele ya baba yako Sauli. Kwa hiyo mimi sikucheza mbele ya wanadamu, lakini nimecheza mbele za Mungu. Wapendwa, tunapokuwa katika ibada tusikose kuingia katika sifa bila kujali umri wako. Usijiheshimu wewe ukiwa kanisani. Usitafuti kujiheshimu wewe, lakini muheshimu Mungu aliye hai, Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuwezesha uwe hai mpaka sasa. Cheza kwa ajili yake. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunachotakiwa kuangalia hapa, watu wengi wanasema nguo zilidondoka. Nataka nikwambie kidogo. Hapa juu kuna maelezo ambayo yanasema katika mavazi aliyovaa mtumishi wa Mungu Daudi siku ile, alikuwa amevaa nguo inaitwa naivera. Naivera, wapendwa, ni miongoni mwa mavazi ya makuhani tangu zamani. Naivera ni kanzu ambayo ina mikono mirefu, lakini ina rangi ya samawi. Rangi ya samawi wengine huita blue bahari. Ukitoka nje ukaangalia anga, ukaangalia mahali ambapo mawingu yanayotembea hayapo, pako wazi, ile rangi ya blue ndiyo rangi samawi, ndiyo rangi blue bahari. Kwa hiyo kanzu ile ya naivera ilikuwa ina rangi ya blue samawi. Na hiyo naivera ilikuwa ni kanzu fupi, inaishia penye magoti, kwa sababu makuhani walivaa kanzu nyeupe ya kitani safi, nyeupe ambayo ilikuwa inafika penye jicho la mguu. Ilifananishwa na kanzu walizovaa wafalme na kanzu aliyopewa Yusufu akiwa mtoto mdogo, akipewa na baba yake, hata ndugu zake wakamwonea wivu. Ilikuwa ni kanzu ya kifalme. Kwa hiyo hiyo huwa ni ndefu, lakini juu yake walivaa naivera. Naivera ni fupi, wapendwa, na kanzu zote zilikuwa, hakuna kanzu anayovaa mwanamume ambao haina mikono. Sasa jambo hili ni wazi kwamba nguo hazikumvuka, kwa sababu kanzu kama ina mikono na mtu amevaa imemjaa mwili wote, hata aruke namna gani, kanzu haiwezi kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanzu haiwezi kuvuka wala haiwezi kudondoka. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba nguo zilivuka, hakuelewa tu, kwa sababu kauli aliyoitaja, aliyoisema Mikali ya kumdharau, ya kusema alijiacha uchi. Unajua, mtu ukijivunjia heshima mbele za watu unahesabika kama umejiacha uchi. Hicho ni Kiswahili cha kawaida, lakini ukweli ni kwamba nguo hazikuvuka. Biblia inaendelea, tuangalie mstari wa 21 mpaka 23. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana, hiyo nimeshaisoma, alinichagua mimi mbele ya baba yako. Mungu hakupendezwa na dhihaka ya Mikali dhidi ya mfalme, ndipo akatoa adhabu ya ugumba hadi kifo chake. Bwana atusaidie sana. Angalia sana isitokee hata siku moja unapomwona mtu anacheza kwa ajili ya Bwana, usianze kumdharau, usianze kumpuuza. Lakini kama unaweza, hebu shiriki, lakini kama huwezi, jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, nimesema somo hili ni fupi tu, ni fupi kwa sababu nimezungumza habari ya kanzu ya Daudi kwamba haikudondoka. Lakini niongeze kitu kingine pale, kwa sababu nimesema ni kulijua neno la kweli. Kulijua neno la kweli, pointi nyingine hapo niunganishe, ni kuhusu kutoa sehemu ya kumi. Je, ni halali kutoa sehemu ya kumi ya mapato? Watu wengine wamefikiri sehemu ya kumi katika kipindi cha Agano Jipya haihusiki tena. Lakini wapendwa, yapo maelezo hapa nimeyaweka yanasema kikumi wakati wa Agano Jipya ni halali, na jibu langu nimesema hapa ndiyo, ni halali. Kikumi ni sehemu ya kumi ya jumla ya mapato ya kila Mkristo. Kikumi ni sadaka iliyokuwa ikitolewa zamani na za Agano la Kale hadi siku hizi za Agano Jipya. Kwa ushahidi wa andiko hili katika kitabu cha Mwanzo sura 14 mstari wa 17 mpaka 20, Biblia inasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Mstari wa 18, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu, Na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya. Ndugu zangu, sehemu ya 10 ilitolewa mara ya kwanza kabisa. Mfalme Daudi wakati ametoka kuwapiga wafalme watano wale waliokuwa wamemkusanyikia ndugu yake kumpiga. Alipokwenda kumsaidia aliwashinda wale wafalme, lakini baada ya kuwashinda wale wafalme alikuja na nyara. Alipofika akafika mahali ambapo alikuwepo mfalme wa Salemu. Ukisikia mfalme wa Salemu maana yake ni mfalme wa amani, na huyu alikuwa ni kuhani. Huyu kwa jina lake aliitwa Melkizedek. Melkizedek huyu ndiye alikuwa mfalme wa Salemu. Watu wengi wamekuwa wanashindwa kupambanua hili jina Melkizedek. Melkizedek, wapendwa, ukiangalia katika kitabu cha Waebrania kimesimulia habari za Melkizedek. Mara nyingine mtu anaweza kushindwa kuelewa kwa sababu huko ametajwa kwamba hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake, hana mwisho wa siku zake. Wapendwa, kwa kuwa kazi yangu ni kufundisha, hebu tuangalie Waebrania 6:18b. Biblia inasema, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yaliyokuwa mbele yetu, tulio nayo kama nanga ya roho, yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedek. Haleluya. Anaendelea, kwa wakati huu wa Agano Jipya tunapaswa kutoa sehemu ya 10 kwa sababu kuhani wetu wa sasa kwa mfano wa Melkizedek, mfalme wa Salemu, ndiye mfalme wa amani. Huyu ni si mwingine lakini ni Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu ndio kuhani wetu tena wa milele, ambaye yumo katika hema ya kukutania ya mbinguni. Kama wakati ule Ibrahim alitoa kwa Melkizedeki wa duniani, sasa tunampa Melkizedeki wa mbinguni. Ndugu zangu, napenda nikupe faida kidogo kwa habari ya tafsiri ya jina hilo. Ukisikia Melkizedeki hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala hana mwisho wa siku zake. Wapendwa, hii ni tafsiri ya jina hilo Melkizedeki ambalo ni jina la Kiebrania aliyepewa huyo mtu aliyezaliwa wakati ule akapewa ukuhani, jina lake aliitwa Melkizedeki. Lakini ana baba, ana mama, ana mwanzo wa siku zake na ana mwisho wa siku zake. Lakini tafsiri ya jina lake, haleluya, tafsiri ya jina lake ndiyo inasema kwamba huyo Melkizedek hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwisho wa siku zake wala hana mwanzo wa siku zake, tena ni kuhani milele. Kumbe wazazi wake walimpa jina hilo Melkizedeki wa zamani bila kujua, lakini kumbe walitabiri habari za Melkizedeki, huyo mfalme wa Salemu, mfalme wa milele atakayekuja, huyo ni Yesu Kristo, ambaye hivi sasa tukitoa mapato yetu ya sehemu ya 10, wapendwa, tunampa yeye Melkizedeki. Haleluya. Wapendwa, watumishi wa Mungu wanaopokea hizo sadaka wamewekwa kumwakilisha tu. Kama Agano Jipya lisingekubali sadaka ya kikumi, basi isingeandikwa kwa Waebrania habari ya mfalme wa Salemu kupokea. Lakini hebu tumalize kwa fafanuzi hili. Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari wa 7 wanasema hivi: ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Wapendwa, zaka, sadaka na dhabihu zote tangu zamani kilikuwa ni chakula cha Walawi. Walawi hata walipotoka Misri utumwani, wamekuja wamefika nchi ya maziwa na asali ya Kanaani. Wengine wote, makabila yote walipewa sehemu za kulima mashamba, lakini hawa Walawi hawakupewa sehemu ya kulima, haikuwa kazi yao. Ndio maana wao chakula kilikuwemo hekaluni muda wote, na ndio maana Mungu alihimiza sana unga usipungue, chakula kisipungue cha aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo namalizia hapa kwa fundisho hili fupi la kulijua neno la kweli. Mimi ni mwalimu tu ambaye Mungu amenisaidia nifundishe, lakini ukiwa na swali utanifuata kwenye WhatsApp na namba zangu ziko wazi. Karibu sana. Asante.